Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea, ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Jamani, hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo. Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani. Kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible. Mtu anakuambia, oh, hafuati Biblia. Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa uliiona? Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii. Mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original, unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka. Mingine ilikuwa ni mawazo ya watu, wanajaribu kugesi hapa labda itakuwa hivi. Haikuhifadhiwa kwa namna hii. Kwa hiyo naomba jamani tusijitoe sana ufahamu jamani, eh? Kuna vitu vingine mbona vinaeleweka tu, eh? Kuna vitu vingine vinafanyaje? Vinaeleweka tu kirahisi tu. Yaani akili hata hahitaji akili ya Mungu sana, ni akili ya kawaida tu, unaelewa vitu vingine, unaelewa tu kabisa. Unajua watu wengine wanasema, wanahubiri injili ya mafanikio. Weka hubiri hiyo ya kwako, acha kutusumbua hapa. Watu bwana na vielimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka hubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari.